Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Hapa mahali ni pazuri sana ambapo tunakutana siku zote mida kama hii, na leo mimi ni Harris Kapiga. TOCHI itakuwa inanisaidia kutembea mikoa kadha wa kadha ya hapa Tanzania, pia kumsaidia mwewe kuona vizuri ili vitu vingine viweze kukamilika, alafu tufurahi kwa pamoja. Sipo peke yangu katika habari za kwenda viwanjani kwa spidi vizuri zaidi, mwanadada mrembo mtanashati kabisa, sports lady anaitwa Fatuma Likwata, yeye atakupeleka viwanjani vizuri zaidi. Sijui Fatuma, leo nini ulilokuwa nalo viwanjani?
Leo niko na taarifa kuhusiana na mlinda mlango wa timu ya Mtibwa Sugar Shaban Kado. Yeye anaamini endapo ligi itarejea basi kutakuwa na ushindani mkubwa ambao hatukutarajia kuuona.
Oh. Basi tutakusubiri kwa hamu tupeleke viwanjani vema.
Inshallah.
Asante sana wewe mdau, endelea kuwa pamoja na sisi, tunayo mengi kwa ajili yako. Asante kuchagua Habari Clouds. TOCHI leo imemulika mkoani Iringa ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 11 mkazi wa Mafinga wilaya ya Mufindi huko mkoani Iringa, yeye anadaiwa kusababisha moto wa ajabu ambao unaunguza vitu vya ndani. Taarifa ya Agustino Kihombo hii hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Je, umewahi kukutana na jambo gumu na la kutisha kiasi cha kukufanya ushindwe kupata majibu na kubaki njia panda huku ukihitaji msaada kutoka kwa watu wanaokuzunguka? Sasa katika mtaa wa Tanganyika, halmashauri ya mji wa Mafinga, wilayani Mufindi mkoani Iringa, jamii imebaki na taharuki baada ya mtoto wa familia moja mtaani hapo kusababisha moto wa miujiza na kuacha maswali kwa wananchi. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 11, mkazi wa Mafinga, amezua taharuki baada ya kusababisha matukio ya moto wa ajabu usiojulikana chanzo chake, huku ukiteketeza vitu zikiwemo nguo katika nyumba yao na hivyo kuzusha taharuki.
Duniani kitu kama hicho hatujawahi kukiona duniani kweli, tuongeage uwazi kwa mtoto anacheza kule afu moto unatokea hapa, ni kweli ni kitu ambacho duniani, dunia kama ilivyo sio kitu cha kawaida.
Kama yule mtoto ameingiwa na pepo na ndio maana anafanya mambo hayo. Ushauri wangu mimi ni kwamba tu, yani kwa vile huyu mtoto si ndo amempeleka leo kwenye maombi, wajitahidi tu kwenda kwenye maombi, Mungu atawasaidia.
Hali hiyo licha ya kuwashangaza watu wa eneo hilo, lakini pia imeiacha njia panda familia hiyo, ambapo mama mlezi wa mtoto huyo anaelezea hali ilivyoanza.
Mimi hapa alikuja Alhamisi, Ijumaa ndo mambo yakaanza. Kwa Ijumaa uliwaka mara nne, wakaja wachungaji wakamchukua wakamwombea. Jumamosi tukawa salama, Jumapili salama, Jumatatu mambo yale yale.
Lakini je, anamzungumziaje mtoto huyo?
Mungu amsaidie tu kwa kweli, kwa sababu bado mdogo, miaka 11. Yaani kwenye tiba asilia sawa, na maana tunaweza tukasema sawa, kwenye maombi inawezekana. Sasa kitu ambacho kinawaka bila kuwashwa yeye, ina maana inabidi itumike hata sayansi tuone labda nini.
Kufuatia tukio hilo, uongozi wa serikali ya mtaa wa Tanganyika kupitia kwa mwenyekiti wake Samuel Matinya wakabainisha hatua walizochukua.
Sababu mpaka sasa hatuijui, ni kwa sababu swala ni la kifamilia zaidi. Tuliweza kushirikisha tu kwamba labda sijui kuna mizimu au kitu gani, kwa sababu moto unawaka bila sababu.
Moto unawaka bila sababu. Kwa taarifa hii nitasoma maoni ya kwako ili niweze kujua na wewe pia unalionaje suala hili. Serikali imefungua rasmi sasa shughuli za utalii hapa nchini na kutangaza kwamba kuna mwongozo mpya ambao utakaosimamia sekta ya utalii hapa nchini katika kipindi hichi ambacho dunia ipo katika vita dhidi ya janga la homa kali ya mapafu COVID-19. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa, inasoma kwako na George Shagilu.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza kuhusu kurejea kwa sekta ya utalii nchini hivi sasa, ikiwa ni siku moja baada ya Rais Magufuli kuagiza utalii kufunguliwa.
Utalii umeshakuwa open kuanzia leo. Wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi muda si mrefu watatoa tangazo la kufungua anga rasmi ambalo ni tangazo la kimataifa inajulikana kama NOTAM. Na kwa maana hiyo tutaanza kupokea ndege za utalii. Lakini pia wenzetu wa Wizara ya Afya pia watatoa travel advisory ambayo inaondoa ule ulazima wa wageni wanaoingia Tanzania kukaa karantini ya siku 14. Kwa hivyo utalii umeshafunguka kimsingi.
Waziri Kigwangalla amesema kila mtalii atakayeingia nchini atatakiwa kuja na uthibitisho kuwa amepima korona, huku wahudumu wa ndege na wahudumu wa watalii wakitakiwa kupimwa mara kwa mara.
Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania kwa kadri inavyowezekana. Lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba watalii wanapoingia nchini wanakuwa salama na hawaambukizwi virusi vya korona. Kiufupi, huu ni mwongozo tu wa namna ya kupokea na kuhudumia watalii tangu wanapowasili uwanja wa ndege na muda wote watakapokuwa hapa nchini ili kuhakikisha hawataambukizwa virusi vya korona.
Katika hotuba ya bajeti ya wizara hiyo ya mwaka wa fedha 2020-2021 iliyosomwa bungeni hivi karibuni, imeonyesha katika kipindi hiki endapo kusambaa kwa virusi vya korona kungeendelea, mapato yanayotokana na utalii yanaweza kushuka kutoka shilingi trilioni 2.6 zilizotarajiwa hadi kufika shilingi milioni 598, huku ajira zikipungua kutoka 623,000 zilizotarajiwa hadi kufika 146,000.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ilinde Tanzania. Lakini mkoa wa kitalii wa Arusha, wadau pia wenyewe wamepokea kwa hisia taarifa hii ya mipaka kuweza kufunguliwa kwa ajili ya swala la utalii, na kama mwenzetu ambavyo Hababi Mohamed alivyozungumza nao.
Kabisa tunamshukuru pia Rais kwa kutupa moyo kwenye swala hili la utalii, kutuambia tayari wageni wataanza kuja. Kwa jambo hilo tu pia tumeinuka kimoyo zaidi, yaani tumejisikia furaha kwa kuwa ni swala pia tulikuwa tunalitegemea kwa muda mrefu kutokana na biashara yetu ilikuwa imesimama kabisa.
Hatuna shughuli nyingine tunayotegemea zaidi ya hii utalii, kwamba watalii waje tuendelee shughuli kama kawaida, ila tutakuwa tunaongeza tu ule umakini kama ambao tumeweka sasa hivi hapa. Ziko ndoo za kunawia, tutawashauri na wenyewe wawe wanavaa maski pamoja na kunawa mikono kama unavyoona tumeweka ndoo hapa sokoni kwetu.
Sisi kwa ujumla kama soko tumeipokea kauli hiyo kwa uzuri kabisa na imeamsha matumaini mapya kwetu sisi. Kama ulivyotembea umejionea soko kwa asilimia kubwa limefungwa na ni kwa muda sasa, hakuna wageni na tunategemea sana wageni wa nje ili kuweza kufanya biashara hapa. Kwa kauli hiyo inaamsha nuru mpya kwetu na kuamini kwamba baada ya siku mbili tatu mambo yataenda sawa.
TOCHI ikiondoka pale Arusha sasa imetua Dodoma, ambapo bunge limepitisha muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali 14 ambayo iliwasilishwa bungeni na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi, huku mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali yeye akianika unyanyasaji aliyofanyiwa na chama chake cha Chadema.
Ni dakika za majeruhi, wengi hupenda kuita muda wa lala salama, ambapo kila mmoja anatafuta ni wapi apite afanikishe malengo yake. Ndani ya bunge leo, mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali ameangua kilio na kuanika mabaya yote aliyotendewa na chama chake cha Chadema, huku akiomba hifadhi CCM.
Miezi 6 nimekaa jela mimi, nimefungwa kwa sababu ya Chadema, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini Siwezi kuendelea kutumika vibaya.
Kabla ya Lijualikali kuzungumza, mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulia ameelezea kuhusiana na kukuta na maambukizi ya virusi vya korona na maisha aliyokutana nayo akiwa karantini.
Mimi nilikuwa mtu wa pili kufika pale kituoni, lakini akijawahi kutokea kifo hata kimoja. Naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwamba ugonjwa upo, tahadhari tuchukue, lakini tusijenge hofu kubwa.
Awali mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Deladus Kilangi amewasilisha bungeni marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo ni 14 zikiwa na malengo ya kuondoa sheria ambazo zimepitwa na wakati.
Kwanza, sheria ya mawakili sura ya 341. Pili, sheria ya mfuko wa pembejeo sura ya 40. Tatu, sheria ya umeme sura ya 131. Nne, sheria ya mbolea sura ya 378. Tano, sheria ya misitu sura ya 323. Sita, sheria ya nyanda za malisho na rasilimali ya vyakula vya mifugo.
Mapema leo Spika wa Bunge amezungumza nyumbani kwake jijini Dodoma na kueleza kwamba bunge litaahirishwa Juni 19 ili kupisha kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali ambayo itasomwa tarehe 11 Juni pamoja na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Unatazama Clouds TV habari na mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza, amenipa nafasi ya kuendelea mbele. Kituo cha kulea watoto wenye albino Bikira Maria Mama wa Mungu Msaada Daima, wilaya ya Busega mkoani Simiyu, kimeajiri walimu wa muda kwa ajili ya kuwafundisha watoto wenye wa madarasa yenye mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari. Taarifa ya Lazaro Kaanji hii hapa inasomwa kwako na George Shagilu.
Mkurugenzi wa kituo hicho Sister Helena Maria ameyasema hayo mara baada ya kupokea msaada wa vyakula na vifaa kinga dhidi ya korona vilivyotolewa na mmiliki wa mabasi ya Zuberi.
Tumeajiri walimu tuliposikia tu kwamba shule zinafungwa. Kwa hiyo watoto wetu wako madarasani wakati wote, na tuna hakika kwamba leo hii mtihani wa taifa ukitokea, watoto wetu wana uhakika kwa asilimia kubwa kufaulu huo mtihani na kuendelea na vidato vinavyohusika.
Katika hatua nyingine, Sister Helena amepongeza hatua ya Rais Dr. John Magufuli kuruhusu shughuli za kiuchumi kuendelea hapa nchini.
Asante sana rais wetu, tunashukuru kuamuru makanisa yafunguliwe. Sisi hapa tunasali, tunatoka nje kutafuta chakula cha watoto, tunatoka nje kutafuta yaliyo muhimu kwa kituo chetu.
Watoto nao wakamshukuru mmiliki wa mabasi ya Zuberi Richard Agostino ambaye amekuwa akiwasaidia mahitaji mbalimbali.
Nakushukuru sana, haukuogopa kwamba kuna ugonjwa wa korona, ukaona ujitoe kuja kutoa msaada katika kituo chetu. Tunasema asante.
Tunamshukuru sana, hajajali kwamba ni kipindi cha korona kwamba aache hata kuja kututembelea. Ameonyesha moyo wa shukrani na upendo kwetu.
Mratibu wa kituo hicho pamoja na mlezi wa watoto hao wametoa ombi kwa Watanzania.
Waombe Watanzania wote waone umuhimu wa kuweza kutusaidia na waone namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kundi hili ambalo liko katika hali ya hatarishi waweze kuishi katika makao yao haya ambayo ni makao ya kulelea watoto wenye albino, waweze kuishi salama na waweze kupata mahitaji yao ya muhimu.
Wewe mama, haipasi kukimbia mtoto. Hata kama mama amejifungua amefariki, tafuta kituo upeleke mtoto alelewe, maana huyu mtoto taifa linamtegemea.
Asante sana Lazaro Kaji kwa taarifa hiyo. Lakini kampuni pia ya GP imetoa msaada wa vifaa vya kujikinga na virusi vya korona pamoja na vyakula kwa makundi maalum ikiwepo watoto yatima na wenye ualbino pamoja na walemavu wa viungo, msaada ambao una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 90. Taarifa ya Austin Baird inasoma kwako na Nasibu Mkoma.
Msaada huo umetolewa kwa vituo vya watoto yatima pamoja na kaya maskini zaidi ya 1500 ili ziweze kukabiliana na ugumu wa maisha katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Meneja mwajiri wa kampuni hiyo Abubakari Kondo amesema kampuni hiyo imetoa msaada huo katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga.
Kama awali tulivyokuwa tunaendelea katika watu wa ulemavu wa ngozi, sasa hivi tunaingia katika kipindi kingine kwa watu ambao ni yatima.
Kwa hiyo tutagawa katika vituo vitatu vya Kurasini, Buza na Mbagala, tukiongozana na wawakilishi wao.
Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, katibu tawala wa wilaya ya Temeke Bupe Mwakibete amesema msaada huo unakuja wakati mwafaka ambapo vituo vingi vinakumbana na changamoto zinazotokana na ugonjwa wa COVID-19.
Tunapokea msaada ambao ni kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya Temeke, hasa safari hii imelenga kwa watoto yatima kutoka kwa wadau wetu muhimu sana GP ambao wamekuwa wakijitolea kuwasaidia wananchi wetu wilaya Temeke.
Nao baadhi ya wanufaika wa msaada huo wameishukuru kampuni hiyo kwa kuwapatia msaada wa vyakula hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Idi.
Natoa shukurani nyingi kwa msaada mliotupatia na tumeupokea kwa mikono miwili. Nasema Mwenyezi Mungu arudishe pale kilipotoka hiki, na hata hivyo naomba wengine wawe mifano kama nyie mlivyoonyesha nguvu ya kuja kutupa sisi msaada.
Tunawashukuru sana GP Company kwa msaada wenu mliotoa kwa ajili ya watoto wetu. Ukitegemea kipindi hiki kigumu cha corona, kuna changamoto kidogo katika makao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hicho mlichotoa, Mungu awabariki sana.
Licha ya mwewe kuwa na jicho kali sana, lakini mara zingine huwa anakumbana na changamoto ili aweze kuona vitu mbalimbali. Statochi pia huwa inamsaidia kuweza kuona zaidi. Nini amekiona leo mwewe? Karibu.
Ndiyo hali ya barabara ya Kishiri wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. Ubovu huu wa barabara ndiyo chanzo kikuu cha magari yanayopita hapa kuharibika. Kwa madereva wanaotumia barabara hii kukwama ama magari yao kuzimika imekuwa ni jambo la kawaida mno, lakini hawakomi kupita licha ya adha wanazopitia. Hivi kwa mashimo haya wahusika mnafikiria nini haswa? Mnaiachaje barabara hii kuwa na mashimo kama ya kupandia migomba na mipapai? Wahusika, hebu ioneni aibu hii. Yaani kila upande shimo. Hapa unaweza ukapanda mgomba, hapa ukapanda mapapai, kwani hata kupishana nako ni shida. Huyu akienda huku, yule inabidi achepukie kule, yaani ni tafrani mtindo mmoja. Huku si kurudishana nyuma huku jamani? Hivi si mnapata fedha kutoka serikali kuu kuboresha barabara hizi? Sasa mbona mwajikausha tuli? Au ndo mnataka abiria wanaopita hapa wajikaushe vizazi? Kwani wakazi wa huku wamewakosea nini hadi muwaache na majuto ya kuwa ndani ya Tanzania? Wewe uliye na dhamana ya kusimamia kata ama jimbo hili uko wapi? Huoni kama hili litakuvuta mguu utakapoenda kuomba tena kura? Ah, jiongezeni bana. Mwewe ameonesha, alafu huyo anaruka.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na mimi. Kinachofuata ni Uchumi Zone.